Wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution, si ni kweli?
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tuna.
I've taken with great concern the discussion around the military general, that is General Kahariri, and the way he was trying to explain to us Kenyans that must go should stop, that the movement of must go should stop, and it should be done in the right manner. And the right manner he's talking about is waiting for an election. But he said that he is wondering why people are shouting must go, must go should stop. And then on the other hand, he's saying that it is the people who elected this government. So what the general is missing is the people have the right, and the people have the right to demonstrate, to picket, and even they have the right to call out on their government, and even they have the right to remove the government from office with immediate effect. And when the people are tired with the government and they start revolting, the shortcut to taking that government home, and the most peaceful one, is the president dissolving the government himself. So the general should be telling the president that these people are tired with what you are doing, they are tired with the bad things that you are doing, and Mr. President, you must dissolve the parliament and dissolve the whole government. We go back to the general election. If President Ruto believes that he is popular, he is a better Kenyan to lead this country, he should not fear going back to the election. So the general should take the lead and tell the president that if he is not contented with Kenyans saying he must go, or he is not satisfied by Kenyans shouting that he must go, let him dissolve the government and come back and seek a new mandate to be re-elected. If the president feels that he will be competing against his own track record, atengeneze hiyo IEBC haraka, alafu sasa akuje avunje bunge, avunje serikali, akuje kwa.
Wakenya kama watanikujia, muendelee na hii vita. Ruto must go. Mimi sitaogopa. We cannot be cowardized by this impunitive government. When we say Ruto must go, we mean it. It is in our blood. We don't need this government anymore. We don't want William Ruto as a president. Kama ni Ruto must go mbaya, basi tunasema William Ruto must go. We don't want that person karibu na uongozi. That is what we mean.
So
Mkubwa wa majeshi. Umeona video yake ya jana? Hebu sikieni vile anatuambia.
duly elected by the people. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution, si ni kweli? Yeah, so that's why people question kwa nini military inakuwa deployed. We have a responsibility. We took an oath.
Mmesikia Kahariri anasema mambo ya Ruto must go, tuachane nayo. Tungoje 2027. So kitu moja nataka nijue, huyu Kahariri anaishi Kenya ama anaishi nchi gani? So watu wakiabductiwa, wakiuliwa, Wakenya wanyamaze kabisa. Tungoje 2027 tutoe Ruto. Kwa sababu gani? Sisi ndio tulimvotia. Kahariri anasema SHA isipofanya tusiongee, tunyamaze tu, hata kama watu wanakufa kwa hospitali, tungoje 2027. Kahariri anasema CBC, Ruto asipoitengeneza CBC, tunyamaze, tungoje 2027. Hivyo ndio Kahariri anasema. Ati juu tulivotia Ruto kwa ballot, tungoje afanye vile anafanya, kama ni pesa anataka kuiba, tungoje tumtoe 2027.
Kahariri ajui Article 1 ya constitution inasema power belongs to the people. Sisi ndio tuna determine kama Ruto atakuwa president ama atakuwa president, na tukifeel hatumtaki, tuko na right ya kuandamana na tumtoe. Si lazima hata tungoje 2027, tuko na hizo powers. Na Kahariri ni mwanajeshi, hafai kuingilia mambo ya siasa hata kidogo. Kama anataka kuingilia mambo ya siasa, atoe uniform, aresign, asimame. Ana nasikianga Didmus Barasa alikuwa mwanajeshi, aende asimame akuwe politician kama Didmus Barasa ama anatembea. Lakini mambo ya kutu lecture hapa hivi na analipwa na taxpayers money kuchunga wananchi, si kutu lecture. Yeye akiwa na Noordin Haji, hao kazi yao ni kutulinda tukue salama, waende wasecure border zetu, wa make sure Wakenya wako salama, kwa sababu Wakenya wanalipwa, wanakatwa tax. Wakenya wanakatwa tax ndio hao walipwe, watuchunge. Hiyo ndio kazi yao peke yake. Mambo ya siasa waachane nayo kabisa. So Kahariri kuja hapa kutoa statement, actually mimi sijaisikia hata CDF yoyote, hata the late Ogolla sikusikia akitoa statements. Lakini Kahariri ako na audacity ya kuja, alafu wanatusomea kweli, wanatusomea, wanadhani sisi ni watoto. Hawana right yoyote ya kuja kutusomea Wakenya. Ati sasa wanatuambia ati tusiseme Ruto must go. Kutoka siku gani kusema Ruto must go ikakuwa illegal? Hizo vitu zenye Ruto anatufanyia Wakenya ziko kwa constitution. Anatuambia hapa ati tungoje 2027 ndio tutoe Ruto. Wakenya tumekuwa tukijua, hata hope yetu imekuanga kwa jeshi. Kwa sababu gani? Tumeona Traore vile amefanya huko Burkina Faso. Kijana mdogo amechukua nchi kutoka kwa politicians. Nasikia ni ma factory tu ana launch huko kila sana, commission wa factories. Lakini president wetu ni fanya nini? Kuzurura nchi mzima akitaja mabarabara, akicram majina za villages. Huyu ndio president unasema tusiseme Ruto must go. Tutaimba Ruto must go mpaka ile siku yenye Ruto ataenda, na will never stop singing Ruto must go. And wewe Noordin Haji na Kahariri, you have no right to lecture Kenyans on how to do or how to deal with President Ruto. Sisi ndio tulimchagua na sisi ndio tutaamua ile siku yenye tunataka atoke. Nyinyi kazi yenyu ni kulinda wananchi. Mambo ya siasa wachaneni nayo kabisa. Na nitarudia tena, kama mnataka siasa mresign kwa hizo position zetu, mwende muombe kura. Lakini mambo ya kulecture wa Kenya wachaneni nayo.
Now, William Ruto is very desperate, extremely desperate, because he doesn't understand or he doesn't know how to read times and moments. Bado atutungoja kwa street ndio tuende atuue, atushoot nini, aanze kutuita arsonists na thieves na burglars and all that, but hatuoni. So sahii anatumia wakubwa NIS na wakubwa wa jeshi to try to intimidate us and trying to tell us that kwamba saying Ruto must go is an offense ama sijui what is it. Na si understand jeshi inatumiaga criteria. Wanajeshi, ingieni hapo kwa comment section tuambie wanatumiaga criteria gani kuchagua mkubwa wenyu, ama just ranks ranks, ama ni uzee uzee or something. Because for me, for mkubwa wa jeshi to step up na kujaribu kutuambia nonsense kama hiyo, it tells us he's so thick upstairs, he has no time either to read the basics of the constitution or maybe he's too ignorant not to understand what the constitution says. The constitution has given us the right freedom of speech. Na nasema freedom of speech because Ruto must go cannot be categorized in a place whereby wanaweza tuambia kwamba ni incitement ama ni hate speech ama something. We are just telling President William Ruto, you are incompetent and you have failed, so pack your fucking belongings and go back to Sugoi, which is a constitutional right. Number two, tuko na freedom of picketing, assembling, right? Hiyo iko kwa constitution. So hakuna mtu anaweza tuambia ati sisi hatuwezi kuandamana. Hiyo ni constitutional right and nobody can take away those two rights from us. Si mkubwa wa jeshi, si mkubwa wa NIS, si hata William Ruto. They cannot. Right? Number 3, mkubwa wa jeshi. Kwanza na focus sana mkubwa wa jeshi. Mkubwa wa jeshi anafaa kujua the sovereign power. The sovereign power, after all said and done, the sovereign power belongs to the people, and we may or shall exercise it depending on the situation. Sawa? And not again, I repeat, si mkubwa wa jeshi, si mkubwa wa NIS cannot take. Wanajeshi, no, mkubwa wa jeshi has to decide. Kama anataka kuwa mwanasiasa, akuwe mwanasiasa. Aresign, akuje tupige siasa.